Asante. Kwa majina naitwa Ignatius Nyukuri, nikiwa County Chair wa Alternative Voice Movement, na vile ambavyo mnaona tumefika hapa shule ya Lukusi. One of the objectives ya movement yetu ni ku add value kwa society yetu, na tulikuwa tumeidentify hii shida ya anti-jiggers ama jiggers, na tumefika hii maeneo, tumeona kwamba watu wengi wa hapa wako na maneno ya jiggers ambayo imewakula sana, na tumeambia wamejitokeza na tumewatibu, tumewapatia dawa wale watoto wadogo, tumefanya deworming, wale wako na mashilingi tumewapatia dawa, na tumeshirikiana na watu wa Step 30 organization pamoja na Red Cross, na tunashukuru vile ambavyo CHVs wa hii area pia wamejitokeza na wakafanya mobilization na timu yetu ya Bumula, na tumefika hapa, tumefanya hiyo ile tumefanya, tumewapatia na dawa ya kwenda kuua bedbugs. Juu nyinyi mnajua shida ya bedbugs. Bedbugs inaweza kuhamisha hata mpaka bedroom yako. So tumewapatia dawa waende wanyunyusie kwa maboma zao, na tumechukua majina zao, tutawafuata mpaka kwa maboma kufanya kitu inaitwa fumigation, ili maneno ya jiggers Bungoma tuimalize kabisa. Kwa hivyo nataka kushukuru wakaaji wa hii eneo, walimu wa hii shule na wanafunzi ambao wamejitokeza na wako wagonjwa na jiggers na wajitokeze tuwatibu. Nataka kuwashukuru sana. Sababu ya zoezi hili ni kwamba hata kama wewe unaelewa, mtoto ambaye ako na jiggers anaogopa kuja shule. Wale ambao hawalali, mtoto usiku mzima hajalala, ata concentrate class kweli inakuwa vigumu. Kwa hivyo the main objective ni kuhakikisha kwamba tumemaliza jiggers ili watoto wetu wakae na uhuru, walale vizuri, ndio wakuje shuleni. That is how they will perform in class. So that is the main objective.
Mimi naitwa Eric Nahrenya. Mimi ni mmoja wa wale waanzilishi wa Alternative Voice nikiwa na marafiki wetu wengi hapa akiwemo Chair Ignatius. Leo hii tumeweza kushirikiana huku hapa Lukusi, haswa Lukusi Primary na jamii ya hapa, ili kama Alternative Voice, ile sauti mbadala ambayo iko katika jamii hapa kwetu Bungoma. Sisi ni vuguvugu ambalo tuko tayari kushirikiana na jamii, maanake kama siku ya leo tumeweza kushirikiana ili tuweze kupunguza mambo ya jiggers, na tujue kwamba when you see jiggers it is an immediate and deep indication of the level of poverty in this county. Sisi kama a team we want to partner with various stakeholders, wakiwemo education stakeholders, wakiwemo the leadership, whether you're talking of the county government, the members of parliament, the leadership of the county government of Bungoma na mashirika mbalimbali yakiwemo Red Cross na mengine, ili tuweze kushirikiana kwa masuala ambayo yanahusu sisi kama jamii.
Kwa majina naitwa Wamalwa Emmanuel, wengi hupenda kuniita MC Senator Wamalwa, mtoto wa hapa Kabula. Kwa hivyo leo hii ningependa sana kutoa shukrani zangu kwa niaba ya jamii ya Lukusi, vile vile jamii ya watu ya Kabula Ward na wale ambao tumeweza kushirikiana nao hususan katika hii timu ya Alternative Voice Movement kwa ajili ya shughuli ambayo wameweza kutusaidia leo. Angalau langu tu ni ombi kwa viongozi wetu. Tumeweza kutembea katika shule hii ya Lukusi na kwa hakika ni wazi kwamba shule ya Lukusi katika eneo bunge letu la Bumula, wadi yetu ya Kabula, iko na changamoto mingi. Tumeweza kuangalia kwa si viongozi, mbunge wetu Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka, MCA wetu chini ya county government, gavana wetu, viongozi na wahisani wakiwemo wale ambao wanataka viti mbalimbali, tafadhali mkuje muangazie changamoto ambazo shule yetu ya Lukusi inapitia. Mkisaidia hao.
Kwa majina naitwa Maureen Koba kutoka Watoya Sublocation, Watoya CU. Mimi ni CHP na ninashukuru sana siku ya leo kwa kufika kwa shule yetu ya Lukusi. Na kwa leo kama CHPs ni mara ya tatu tukiingia kwa hii shule kwa ajili ya kutibu mambo na jiggers. Kwa hivyo siku ya leo nashukuru sana kukutana na group ya Alternative plus Red Cross kwa ajili ya kusaidia kutibu kwa shule yetu ya Lukusi. Hakika kwa hii shule tuko na jiggers.
Kila kitu mimi naamini kwamba uongozi ni kutoa usaidizi kwa community. Uongozi ni service. Kwa hivyo uongozi si kukaa kwa ofisi kubwa na kuvaa koti. Uongozi si kutembelea kwa magari makubwa ukipigia watu vumbi. Uongozi ni kukuja kujua wale watu ambao wanakuchagua ama walikuchagua wanapitia hali gani. Kwa hivyo wale ambao ni viongozi na wakuji kuangalia wale ambao wanawachagua wanaishi aje, wale si viongozi.
Tunataka viongozi ambao wakuje waone kama kuna madarasa katika hii shule ama hakuna madarasa. Hiyo ndio uongozi. Wafike waone kama kuna watu wako na jiggers wanawatibu ama hawawatibu. Hiyo ndio uongozi. Kwa hivyo nataka tu niambie viongozi wote wakuwe pro people, wajali maisha ya watu, wajali watu wanaishi namna gani. That is our clarion call kama Alternative Voice Movement.
Naitwa Jackson Mulubi, ni mimi mkaaji wa hapa kama member board wa hii shule. Hivyo mfano hizi madarasa mnaona hizo nyuma hizi zimeleta picha mbaya kwa hii shule. Unaangalia viongozi wamejaribu, lakini ukiangalia huko sehemu ya huku imetuletea aibu. Watoto wanapokaa kwa hiyo darasa, hata mnapotipu leo hii still wataendelea kurudi kwa hiyo madarasa. Sasa hii madarasa ikitolewa hapa na wahisani na viongozi ambao wako wakuje pamoja, hizi madarasa zikitoka hapa itakuwa suluhisho ya hii shule ya Madudu.